Yo, right, ladies and gentlemen, mambo vipi? E bwana, wananiita Innocent Justin Saleh, wengi wakuita JS Brand, au sio? Ndugu yangu, session ya kwanza leo tutajifunza jinsi ya kufungua Adobe Photoshop. Nikuombe kama mara yako ya kwanza kuingia hapa JS Brand Graphics, nikuombe subscribe, comment, like na kushare kwa wengine ili wapate ujuzi huu. Kwa tutaanza, tuta search Adobe Photoshop. Itakuja kama hivi hapa, tutachagua Adobe Photoshop. Natumia Adobe Photoshop CC 2019. Itafungua kama hivi, ita initialize the ready preferences, plugins, menus, etc. Itafungua kama hivi. Wengi walikuwa wanauliza sana namna ya kufungua Adobe Photoshop, unaanzaje kufungua Adobe Photoshop na kuanza kuitumia. Adobe Photoshop ni program nzuri sana, itatumia jinsi ya kutengeneza posters na vitu vingi sana, kutengeneza picha kama programu yenyewe inavyojieleza Photoshop. Kwa hiyo kazi yetu itakuwa imefunguka kama hivi hapa. Nitaenda kwenye create new. Nataka ni kazi mpya, niifungue kazi mpya. Nita create new. Kwa hiyo kuna njia mbili za kwenda, unaweza kwenda kwenye file nika open new or nika open new kutoka kwenye hapa dialog inayoonekana hapa. Kwa hiyo mimi nitafungua create new. Kitu muhimu sana cha kuzingatia ni size ya kitu unachoenda kukitengeneza. Obvious wengi walikuwa wanaharibu kazi kutokana na pixels wanazochagua. Pixels zao wanachagua na kubwa zaidi ambayo hata ukipost kazi inaenda nje ya screen ya kazi unayotaka, sehemu unayotaka kupost kama Instagram, TikTok, sehemu nyingine mbalimbali. Kwa hiyo cha kuzingatia ni size pia. Nitachagua hii custom hapa. Unaona? Kama lako ya kwanza kuingia kwenye Adobe Photoshop utaset pixels. Utachagua pixels na si hizi zingine sijui millimeters, centimeter, inches. Utachagua pixels, then kwenye width utachukua 1080, kwenye height utachukua 1080s. Si pendekezi sana kutumia 1080s kama kitu cha kukariri, hapana. Naweza nikaweka 1090 kwa urefu ishuke chini kidogo, ila isizidi hapo. Obviously inaenda ikapostika. Resolution usisahau ni 300 pixels per inches. Then tuta create kazi yetu. Kama unavyoona hapa, kazi yetu itakuwa imefunguka. Naam, na hisi utakuwa umeelewa namna kufungua Adobe Photoshop. Je, umefurahi somo? Tukutane kipindi kinachofuata ili kujua jinsi ya kuingiza vitu katika worksheet yetu ya Adobe Photoshop. Then nahisi utafurahi zaidi. Usisahau kucomment, kulike na kusubscribe. Asanteni sana.